Na mimi umekuwa na siku njema sana. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Tuanze kuangazia kuhusiana na ligi kuu ya NBC ambapo timu ya Singida Black Stars imekula kichapo cha goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika usiku huu kwenye uwanja wa KMC Complex. Goli pekee la JKT Tanzania limefungwa na kiungo mshambuliaji Saleh Karabaka katika dakika ya 80, hii hapo akiwaadabisha kikosi cha Singida Black Stars. Tuangazie makubwa mengine zaidi ukiachana na mchezo huu ambao umemalizika punde tu. Nao matajiri wa jiji Azam Football Club wameshindwa kufurukuta mbele ya Fountain Gate Football Club baada ya kulazimishwa suluhu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo, Azam Football Club imefikisha alama 13 baada ya kucheza michezo 7, huku Fountain Gate ikifikisha alama 11 kufuatia kucheza michezo 11 mpaka sasa. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa Azam Football Club Florent Ikwenge Ibenge na kiungo mshambuliaji Faisal Salum Feitoto wamezungumzia kuhusiana na matokeo ya mchezo wa leo.
The first problem it was Fountain Gate. So congratulations to them because they play very well. They didn't allow us to shoot. They don't let any space to give us the possibility.
Tatizo la kwanza lilikuwa ni Fountain Gate.
Play good.
Kwa hiyo niwapongeze, walicheza vizuri sana.
Congratulations. So now we learn.
Hawakuruhusu tupige mashuti.
We have to be more fast, more efficient in the box.
Hawakuacha mwanya wowote kwetu kutengeneza nafasi. Kwa hiyo walicheza mpira mzuri. Kongole kwao.
So I hope we are going to work on and the next one come to play.
Kwa hiyo sasa tumejifunza. Tunatakiwa kuwa wepesi zaidi, tuwe na ufanisi zaidi ndani ya boksi. Kwa hiyo kwenye mchezo ujao naamini tutalifanyia kazi hilo na kushinda mchezo unaofuata ambao mpinzani wetu atacheza kama hivi. Sikuyafurahia haya matokeo kwa sababu sikutaka kuangusha alama mbili kwenye mchezo huu.
I'm not happy because I want to take 2 points.
Ila kama hupati alama tatu, unatakiwa upate hata moja.
So you don't take it. And as I told you, if you can't take 3 points, you have to take one.
Hutakiwi kupoteza, na mwisho wa ligi utaona kama alama moja hii ina umuhimu au la.
You don't have to lose. And it's in the end of the tournament, the championship.
Lakini tunabaki kwenye namna yetu ya kufanya kazi na tunataka alama kwenye kila mchezo.
We are going to see if this point is a good one or not.
Tunasafiri leo kwenda Nairobi.
But we keep on our way to work, and we take points in each game.
Ni mashindano mengine. Tumecheza mechi mbili tayari na huu utakuwa watatu. Tunakwenda huko tukiwa na malengo ya kupata alama.
And we go also, we are traveling today to go to Nairobi. It's another competition. We play 2 games. It's the third one. We are going there to take points.
Wasichoke, waendelee kuja kwa wingi uwanjani. Sisi na hii ni timu yao, kwa hiyo uwepo wao uwanjani sisi tunatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naye kwa upande wa kocha mkuu wa Fountain Gate Football Club Mohamed Leiza na mchezaji Derrick Mukombozi wamezungumzia baada ya kupata alama moja dhidi ya Azam Football Club kwenye mchezo mgumu wa ligi kuu ya NBC.
Tuna mipango yetu na mipango yetu ni kushinda mechi zetu zote zilizobaki, lakini plani ya pili, kama tutakosa pointi 3 basi tupate pointi 1 angalau. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze vijana wangu au wachezaji kwa kazi nzuri waliofanya, walisikiliza mwanzo mpaka mwisho, walikaa kwenye mpango mkakati wetu na mwisho wa siku tumeambulia pointi 1, alhamdulillah.
Tuna mechi nyingi zaidi ya wenzetu ambao hawajacheza. Sasa wenzetu wakishacheza mechi wakishinda, itakuwa sisi tunashuka kwenye table. Tukaja na hayo malengo ya kuja kupata alama tatu. Azam tuliwaheshimu, unajua ni timu kubwa na uliona namna tuliocheza ni ya kuonyesha kama kweli tulikuwa na heshima nao. Basi tunamshukuru Mungu kwa yote, hata matokeo kama hayo ambayo tumeyapata sio mabaya kwetu. Tena away from home ni nzuri kwetu.
Mkombozi huyo Derrick Mukombozi akiweza kuzungumza. Tusalie bado katika viunga vya Chamazi ambapo kikosi cha Azam Football Club kinaondoka usiku huu kwenda jijini Nairobi kwa ajili ya mchezo wa makundi kombe ya shirikisho Afrika dhidi ya Nairobi United utakaochezwa Januari 25 saa 10 jioni. Ofisa habari wa timu hiyo Hasheem Ibwe amezungumzia kuhusiana na maandalizi ya kuelekea mchezo huo.
Bad luck kwamba tumeshindwa kupata alama zote tatu, tumeambua moja kwenye mchezo wa leo. Tuwasifie na wenzetu kwa mchezo mzuri pia, lakini tusifie ukomavu wa wachezaji wetu kuendelea kupambania nembo ya club bila tatizo. Mchezo umemalizika, ndio cha kumshukuru Mungu. Hivi tunavyozungumza, baada ya mchezo huu, usiku huu klabu inaondoka inaelekea Nairobi tayari kwa ajili ya mchezo wa Confederation Cup dhidi ya Nairobi Stars United. Hiyo ni mechi nyingine ngumu na ni mechi ambayo itatoa taswira halisi ya kile ambacho tumetaka kukipata kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu ili tu progress kwenda mbele tunahitaji alama 9 kwa sasa ili kufufua angalau matumaini Na alama 9 hizo zimeshikiliwa na Nairobi kwenye michezo miwili, Maniema kwenye mchezo mmoja na Wydad kwenye mchezo mmoja wa away. So tutafanya kila kitu necessary ambacho kitatufanya kuwa timu kubwa mbele ya Nairobi. Tutacheza vizuri ugenini, hiyo ni ahadi. Alafu baada ya hapo tutarejea nyumbani Tanzania kujipanga na mechi zingine. Lakini jambo kubwa zaidi kuelekea kwenye hii safari, wakati timu inaondoka leo, kwa upande wa mashabiki tulitangaza safari kwamba kutakuwa na nauli ya 120,000 kwenda Nairobi na kurudi, ikiwa ni gharama ya usafiri tu peke yake. Sasa hivi club kama club baada ya kuona mwitikio ni mkubwa, kwa hiyo imetoa mabasi free kutokana na namba ya watu ambayo watakuja. Kwa hiyo Azam Football Club inawaalika mashabiki kuungana na sisi kwenye safari ya kuelekea Nairobi. Namba ya mabasi ambayo yatatoka itategemea na namba ya mashabiki ambao watapatikana. Hii pia itakuwa ni kwa mashabiki ambao wanaweza kwenda kumudu gharama za kule Nairobi ambako tunakwenda. Kwa hiyo watajigharamia wenyewe malazi, lakini usafiri uko juu ya club kwenda na kurudi, na wale ambao tayari wameshachanga basi itaongeza nguvu kwenye kusupport malazi pamoja na vitu vingine ambavyo vinaenda kufanyika kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo hilo liko chini ya mwenyekiti na mkurugenzi wetu wa mashabiki ambaye anasimamia swala hilo kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki wa Azam Football Club wanakwenda Nairobi kwa njia ya barabara na inshallah tutakuwa na wakati mzuri huko.
Hayo ni ya Azam Football Club na kila laheri kwa mashabiki na wapenzi wa Azam Football Club. Tuelekee mkoani Dodoma ambapo dimba la Jamhuri Dodoma hapo kesho ligi kuu ya NBC itaendelea kwa mwenyeji Mtibwa Sugar wana Tamtam dhidi ya Mbeya City Football Club. Mwenzetu George Mbara kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu maandalizi ya timu zote mbili.
Mchezo nambari 81 wa NBC utashuhudia miamba miwili Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Mbeya City, ambapo kocha Yusuf Chippo wa Mtibwa anasema wako tayari kwa kuvuna alama tatu katika mchezo huo, akiwa na kumbukumbu kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya mnyama Simba katika mchezo uliopita, hali iliyoongeza morali kwenye kikosi chao.
Tumejiandaa vizuri baada ya mechi yetu na Simba, tumekuja tumefanya mazoezi na tuko tayari kwa mechi ya kesho ambayo tunanuia kutafuta kile kinahitajika ambacho ni point 3. Lakini sisi kama timu tumejiandaa kwa mechi zote, maanake kila mechi kwetu ina umuhimu wake. Kila mechi kwetu ni kama finali, eh? So mechi ya Simba ishakwisha. Kile naamini ni kwamba tushafanya recovery ya kutosha, na ikiwa kesho sisi tuweza rudia kile tulikifanya na tuongeza 10% kidogo juu, nafikiri tutatoka na matokeo mema.
Mbeya City wao chini ya kocha Mecky Maxime wanatua Dodoma kuwakabili Mtibwa wakijipanga vya kutosha licha ya kutambua ugumu wa mchezo wenyewe.
Wao wenzetu washapata tayari, washapata game moja, kwa hiyo wanapakuanzia, na tumeona wamecheza vizuri, wamejitahidi, wamepata pointi moja na walikuwa na mechi nzuri sana siku ile. Kwa hiyo ni mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu kwa sababu watakuwa na morali kutokana na mechi waliocheza, lakini yote kwa yote kesho game. Kwa hiyo sisi tumejipanga, nimekaa na wachezaji wangu na najua jinsi gani tuweze kucheza na Mtibwa ili tuweze kuambulia pointi 3. Hicho ndio kikubwa.
Timu hizi zinakutana jijini Dodoma, lakini mwenyeji hapa ni Mtibwa Sugar ambaye amehamishia maskani yake kwa muda hapa makao makuu ya nchi kutokana na dimba la nyumbani la Manungu kufungiwa. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mambo hayo ya Mtibwa dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Huu ni Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Kwa sasa tuangazie taarifa ya mchezo kati ya JKT Tanzania ambaye amepata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo tuungane na mwenzetu Omar Suleiman kuhusiana na undani wa mchezo huu akizungumza na makocha.
Sikiliza kocha Ahmed Ally, kocha la mbinu zimesaidia, lakini moja ya kitu kizuri ambacho mimi binafsi nitakupongeza ni badiliko lilolifanya la kumwingiza Paul Peter Kasinda, hatimaye anatoa pasi Karabaka anawainua JKT Tanzania akitimiza bao lake la tano. Kwa kiasi gani ulitazama hilo? Pengine ulitazama nini kuamua kufanya mabadiliko hayo mapema na hatimaye yanakuletea matokeo haya?
First kwanza niwapongeze vijana, haikuwa easy game.
Jinsi gani ambavyo tulikuwa na hiyo tactical discipline wakati tuna mpira, wakati hatuna mpira. I think substitute ambao tumefanya, tujaribu kuona nao Singida kuna gaps ambao wanaziacha. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji ambaye atakuwa more runners na creativity. Kwa hiyo tumejaribu kumuingiza Paul Peter kwa sababu ana hivyo vitu viwili, anaweza kutusaidia kwenye game.
Shukrani.
Okay.
Naam, ni mwalimu Ahmed Ally huyo akieleza namna mambo alivyokuwa. Tusikie kwa upande wa Singida Black Stars.
Ni matokeo katika football tunasema ni given. Of course, plan yetu ilikuwa ni kushinda hili mechi. Nafikiria ukiangalia katika kipindi cha kwanza tulikuwa na big chances. Nafikiria tulitaka kuwa na zile beautiful goal, but any goal inaweza count. We had at least three big chances first half. Nafikiria tungefunga. Then of course ukiangalia mwenendo ya hii mechi ya leo imekuwa more transition kwa sababu of course tumejaribu ku handle the long balls vizuri in the first half, and I think in the second half, because ilikuwa ni transitional game, so tumejaribu kurudisha ile ubora wa mechi tuweze ku circulate the game, but I think kwa zile 50-50 balls na the aggression ya wapinzani wetu, of course sometimes wangewin hizo duels. So hiyo tu ndio jambo ambalo limekuwa katika hili mechi, but ungeangalia hata kipindi cha pili tumekuwa na nafasi kubwa kubwa zaidi. So sisi tuta dust off this one, it's off, so it's a given. We build kwa the next game, at least tujaribu kupata matokeo mazuri.
Mchezo na mchezo wa kimataifa, lakini pengine mnafikiria mchezo huu kwenu ulikuwa kipimo kiasi gani?
Yeah, of course, kitu muhimu nafikiria tu ni aggressivity ya mechi imekuwa nao. Nafikiria today hatuja win the duels za 50-50. Kwa aggression zao wameziwin, na kwenda kimataifa tuna expect of course some teams zinaweza kuwa aggressive, especially wapinzani tuenda kumeet Otto wako very physical, so this is a physical team, so nafeel tungejaribu kumiliki mpira vizuri, kuplay kwa zile spaces around them, maybe tungekuwa na big chance katika mechi.
Shukrani.
Asante sana.
Naam, ni mwalimu David Ouma huyo akieleza namna alivyopokea matokeo ya mchezo wa leo. Mchezo unapomalizika anapatikana mchezaji bora wa mchezo, na mchezaji bora wa mchezo wa leo ni Ali Saleh Karabaka akishinda bao lake la tano. Yeye na Paul Peter wote hao ni wachezaji wa JKT ambao ndio wanaongoza kwenye upachikaji wa mabao, wote wakiwa na mabao matano. Saleh Ali Karabaka kama unavyoweza kujionea ndio huyo akikabidhiwa zawadi yake na wadhamini wa ligi NBC. Ni Saleh Ali Karabaka ambaye amekuwa katika kiwango bora na akiendelea kufanya vizuri katika timu yake ya JKT Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima iliyohakikisha tunakuletea matangazo haya mubashara kutokea hapa KMC Complex kwa mara ya kwanza, mchezo wa kwanza ukichezwa na taa zikiwaka katika uwanja huu. Mimi ni Omar Suleiman, endelea kutazama Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.
Shukrani sana Omar Suleiman. KMC wakiweka rekodi leo ya kuweza mchezo wao wa kwanza kuchezwa usiku wa ligi kuu ya NBC. Sasa wakati hayo yakijiri katika KMC Complex, kikosi cha KMC wenyewe kimewasili leo mchana mjini Tabora tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Ijumaa hii uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ofisa habari wa timu hiyo Khalid Chukuchuku amesema mara baada ya kuwasili kikosi hiko kimeanza mazoezi uwanja wa shule ya sekondari wa Vurana ya Tabora.
Tunamshukuru Mungu, tumesafiri takriban kilomita 800 na zaidi kutokea Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Tabora. Lengo ni kuja kupambana kupata alama tatu dhidi ya TRA United. Uzuri sisi tumekuwa wenyeji kwa sababu taarifa ambazo tumezipata sisi tumeanza kufika kabla ya wao. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wenyeji kuwapokea wao. Tunafahamu mchezo mgumu, TRA wako nyumbani, maana wamecheza michezo mingi hapa, wanafahamu vizuri uwanja wa Hassan Mwinyi, lakini sisi kama KMC tumejipanga vizuri na timu imefika salama, imefika leo itafanya mazoezi ya wenyewe wanaita recovery kitaalam, recovery session kwa ajili ya kuweka miili katika hali ya kawaida, lakini kesho tutafanya mazoezi. Tumekuja mapema Tabora kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa na kuwafanya wachezaji waweze kuadapt hali ya hewa ya Tabora. Naamini hizi siku tatu ambazo tutakuwa hapa Tabora zitatosha kutufanya tuadapt mazingira, na siku ya Ijumaa kuja kuwaonyesha wakazi wa Tabora kitu gani ambacho tumewaletea. Lakini kitu ambacho natamani kukisema ni kuwakaribisha wakazi wa Tabora kuja katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuja kuishuhudia KMC. Unafahamu KMC ni timu ya halmashauri na halmashauri iko sehemu yoyote. Kwa hiyo hii ni timu yao. Tunakwenda kwenye hii mechi kwenda kupambana na kupata matokeo ya alama tatu. Uzuri na sisi tulifanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Mwanzo tulikuwa na mwalimu Maximo, tumeachana naye na sasa hivi tuko na mwalimu Abdalla Bales, mwalimu ambaye anafahamu mpira wa Tanzania, mwalimu ambaye anafahamu ligi ya Tanzania vizuri.
Wakati huo huo, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi upo kwenye hali nzuri kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya TRA United na KMC utakaochezwa Ijumaa hii. Mwenzetu Juma Kapipi na undani wa taarifa hii.
Hali ya uwanja iko vizuri, pichi inaendelea kustawi vizuri, hakuna shaka yote kwenye pichi, na tunaendelea na maandalizi mengine tu ambayo yanahitajika ndani ya uwanja huu. Kwa sasa tunaendelea kutumia maji ya mvua. Kama mvua ikisimama siku mbili tatu, tunafungua mashine zetu, tunaendelea kumwagilizia uwanja, lakini uwanja tunaendelea kuhudumia kama inavyostahili. Mimi naendelea kuziomba zile timu zitakuta uwanja uko vizuri, tunawakaribisha waendelee kutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kama uwanja wao wa michezo.
Katika hatua nyingine, chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kimewahakikishia wadau wa soka mkoani humo kwamba timu ya TRA United itaendelea kutumia uwanja wake wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi katika michezo yake ya ligi kuu, huku kikiwataka kupuuza tetesi kwamba timu hiyo kwa sasa ina mpango wa kuhama mkoani Tabora.
Sisi kama FA mkoa wa Tabora bado tuna taarifa na kwamba katika kituo chetu timu ya TRA itautumia uwanja wa Hassan Mwinyi kama uwanja wake wa nyumbani, labda watakapoamua vinginevyo, lakini taarifa ambayo tunayo mpaka sasa hivi na maandalizi yote kama wasimamizi wa kituo tumeyafanya kwa ajili ya mchezo huo, na timu tuna taarifa ipo. Kwa hiyo ni timu yao. Sasa wakiamua vinginevyo kuihamisha, hatuwezi kuwaingilia, lakini wananchi wa Tabora watabaki na masononeko kwa sababu ni wanalipa kodi na wao ni ya kwao. Kwa hiyo hata ukitaka kuondoka basi utatengeneza utaratibu wa kuaga wananchi, bwana wakusanya kodi, walipa kodi wa Tabora, tunahamia mkoa fulani kwa walipa kodi wengine.
Wakati hayo yakiwa ya Tabora, turejee jijini Dar es Salaam ambapo wachezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly ya Misri utakaochezwa Ijumaa hii. Wachezaji wa zamani wa Young Africans Juma Pondamali Mensah na Bakari Malima Jembe Ulaya wametoa mtazamo wao wakiamini utakuwa ni mchezo mgumu, hivyo wachezaji wanapaswa kujifunga mkanda barabara.
Mechi hiyo ni ngumu kwa sababu hata Yanga washachukua hizo kanda za National wanachezaje na National washachukua kanda za Yanga inacheza mpaka hii Yanga iliocheza nampiga mtu sita, wale kule matokeo tayari wanayo, kwa sababu siku hizi mpira ule Afrika nzima unaonekana. Sasa nasema mechi ile itakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Yanga ameweka dhamira kutoka kule nyumbani kule ugenini asifungwe, ili mradi kumbe apate pointi aje kushindia nyumbani, lakini ule mpira utakuwa mgumu bado, tena mgumu sio wa kitoto. Inabidi Yanga kufanya kazi ya ziada, akiwa kufikiria kwamba tumeona national team inavyocheza na National Al Ahly, vitu viwili tofauti, haya mambo yafanani.
Kikubwa zaidi ambacho yani nimekiona kuingia kwa Domalo, kuingia kwa Okelo, kuingia kwa Depu, nadhani kuna kitu kimeenda kuongezeka Yanga Afrika, na ukija ukaangalia wakija kukompea na kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Diala, Pacome, Maxi, nadhani kuna kitu ambacho Yanga Afrika kimeenda kuongezeka yani. Kwa maana hiyo nadhani haitakuwa mechi rahisi, lakini ongezeko la wachezaji ambao nimewataja Domalo, Okelo na Depu, nadhani Yanga Afrika wanaenda kuimarika zaidi na wanaenda kuwa bora zaidi.
Wakati hayo yakiwa ya wachezaji wa zamani wa Young Africans, nao wanachama wa klabu ya Young Africans wameendelea kutamba na ubora wa timu yao, huku wakiamini mchezo dhidi ya Al Ahly wataibuka ushindi wakiwa ugenini.
Msimu uliopita tulishia robo finali, lakini natumaini sasa hivi tunaenda kileleni kwa sababu ukiangalia uwezo wa timu ni kubwa, ukiangalia uwezo wa kocha ni kubwa, ukiangalia uwezo wa viongozi performance yao ni kubwa mno, kana kwamba hata sisi washabiki na wanachama morali yetu ni kubwa kutokana na uongozi ulivyo imara. Kwa hiyo natumaini tutafika mbali, Young Africans tutafika mbali kwa time hii, na tuipe support wakisha tunaishangilia Young Africans.
Tayari tuna alama 4. Hatuko sehemu mbaya kama watu wa makundi mengine, tuko sehemu nzuri, tuna uwezo wa kuondoka na alama moja tukaja kumaliza shughuli pale Guantanamo Bay Zanzibar, katika viwanja vitakatifu kweli kweli vya mpira wa miguu katika visiwa vya Zanzibar. Tuna uwezo wa kwenda kumaliza shughuli katika mechi zote hizi zilizobaki za kimataifa. Kwa hiyo tumejipanga, na sisi tuliokuwepo nyumbani, kila mshabiki na mwanachama wa Yanga anapaswa kufanya maombi na dua na sala.
National Al hajapoteza mechi hata moja. Amepata ushindi na ametoa sare moja, na Yanga ni hivyo hivyo, amepata sare moja, amepata ushindi mmoja. Lakini Yanga ana ubora zaidi kuliko National kwa sababu Yanga hajaruhusu goli, National ameruhusu goli na FC Rabat. Lakini mechi itakuwa ni tamu zaidi kwa sababu jambo moja kubwa, mechi haichezewi International Cairo, imepelekwa Alexandria.
Na ukirejea katika kumbukumbu 2014 na 15 Yanga Sports Club miaka ile katika ubora wake kina Banuzi na nini, tulicheza mechi bora katika uwanja wa Alexandra, tukaenda mpaka National kwenye penalty.
Yes, Alexander hapo katika uwanja wa Borg El Arab. Sasa tusalie bado kwa wananchi Young Africans, ambapo mkoani Kagera mashabiki wa Yanga wameshusha tambo zito kuhusiana na ubora wa kikosi cha timu yao, wakiamini itaendelea kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya kimataifa.
Wachezaji wapya walioingia hao watatu, tunaamini ni ingizo jipya ambalo linakwenda kutupa mafanikio katika mechi za kimataifa. Kwa mfano kama jana nimemwona Bwana Kamara, nimemwona Bwana Okelo, nimemwona Bwana Depu. Ni wachezaji ambao kwa kweli wanatupa sisi kiburi na jeuri ya kuendelea kuingia kwenye vibanda umiza kuifuatilia klabu yetu ya Young Africa.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Yanga na hasa Engineer Hersi, rais wetu wa Yanga, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kuiweka Yanga na kuweza sisi kama Yanga kupata furaha. Kwa hiyo na imani ukiangalia hizi mechi za mwanzo ambazo zimechezwa hii NBC Premier League, ukiona kwamba usajili wa kwanza, yani baada ya usajili mechi ya kwanza unapata goli 6, na bado tulikuwa tuna uwezo wa kufunga goli hata 10 au dozen, goli 12, lakini tukafunga goli 6. Na unaangalia ile kasi ya wachezaji ilivyokuwa, lakini unaangalia combination ambavyo inakwenda pale wale wachezaji.
Wao sasa matumaini yetu ni kutuvusha kutoa katika mawazo ya kushindana ya ushindani wa vilabu vya ndani kuelekea nje kabisa, kwa sababu sasa unaona katika mechi tunazozicheza huko nje tuna perform kiasi gani hata bila wao. Sasa Mungu ametusaidia tumewapata wao. Viongozi sasa tunawashukuru kwanza viongozi wetu wa klabu kwa kukimbia kimbia na kuona kama hao wa kuangaza kwamba wao wanaweza kutufaa, na kweli wanaonekana wanaweza kutufaa na kucheza katika vilabu vingine vya nje ya nchi ambavyo tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya ambavyo tulikuwa tunafanya kila siku.
Yes, hayo ni ya Young Africans na mashabiki wao, lakini kwa wakati huu hapa tuweze kuangazia kuhusiana na kile ambacho tumekuandalia na kinachojiri zaidi kwa sasa ni kuhusiana na safari kwa timu za Tanzania ambazo zinaelekea katika michuano ya kimataifa. Nimkaribishe hapa Andrew Kinga Mkono. Awali ya yote tusalimiane. Kwa wakati mzuri sana kujumuika na wewe. Au vipi? Wananchi wanatamba kwelikweli. Ushindi wa magoli 6, lakini pia safari ya kuelekea Borg El Arab. Yes, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuweza kuvisikia kuhusiana na kikosi cha Young Africans, ushindi wa bao 6, wanasema sio mbaya. Ukiona 6 sio nyingi, angalia leta timu yako au chapati sawa. Lakini tujikumbushe ambayo tutakuwa nayo tukirejea hivi punde. Senegal yafanya paredi la ubingwa wa AFCON katika jiji la Dakar, na bondia Fadhili Majiha ajipanga katika usiku wa vitasa Bongo Fighting Championship Januari 31. Tutarejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Saidi Salim Msume. Ni kutaarifu kwamba kikosi cha Simba Sports Club kimeendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Esperance de Tunis maarufu kama Taraji Doura utakaochezwa mjini Tunis nchini Tunisia siku ya Jumamosi ya Januari 24 mwaka 2025. Kumbuka kikosi cha Simba Sports Club kinaendelea na mazoezi baada ya mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC chini ya kocha wake mkuu Steve Barker wakitoka sare ya bao 1-1. Mazoezi hayo yamehudhuriwa na nyota wapya wa Simba Sports Club akiwemo Nixon Kibabage kujiwinda na mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis. Matayarisho hayo kinga mkono kibarua kipya cha kocha Steve Barker, lakini pia nyota wapya wakina Goe, wakina Kibabage na wenyewe pia wamejumuika ndani ya kikosi kufanya mazoezi.
Ni safari nzito ya Simba. Ni safari nzito ya Simba kwa sababu kocha Steve Barker anatakiwa kuonyesha wana Simba kile ambacho wanakiamini na wanakitegemea kutoka kwa Simba. Kwa sababu wana Simba wote wanaamini kwamba Timu yao inafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo huu ni wakati wao wa kuonyesha kile walichokuwa nacho, kwa sababu hata wakifanya vibaya kwenye ligi wanakuwa na matokeo ya kushangaza, japokuwa kwenye kundi lao wao na Esperance wote waliotegemewa, lakini mambo yakawa tofauti.
Sawa, shukrani sana Andrew Kinga Mkono. Kwa wakati huu hapa tuweze kuungana na msemaji wa Simba Sports Club, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Ahmed Ally, asante kwa kuweza kujumuika nasi kwa wakati huu. Hali ya kikosi cha Simba Sports Club, matayarisho kwanza yanakwendaje mpaka kwa wakati huu hapa, semaji?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri sana. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho na tunataraji kusafiri kuelekea Tunisia alfajiri ya siku ya tarehe 21, kwa maana alfajiri ya siku ya Jumatano. Tunasafiri na jumla ya wachezaji 22, benchi la ufundi pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanaongoza msafara kuelekea Tunisia.
Na msafara wenyewe utakuwa unajumuisha watu wangapi, Ahmed, kuelekea Tunisia?
Watu 47 ambapo inahusisha viongozi wa Simba Sports Club, viongozi kutoka mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa jumla yake ni wachezaji, jumla yake ni msafara wa watu 47.
Na Ahmed, jambo kubwa limekuwa ni nyota wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Vipi, ni sehemu ya msafara ambao utaambatana na Simba Sports Club?
Ya, wachezaji wote ambao tumewasajili na kuwatangaza kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili wote watakuwa sehemu ya msafara, akiwemo Nickson Kibabage ambaye tumemtambulisha siku ya jana, beki wetu wa kati ambaye tumemtambulisha hii leo Ismail Olivia Toure ambaye tumemtambulisha asubuhi hii, naye vile vile atakuwa sehemu ya msafara. Lakini kama haitoshi, mlinda mlango Jibril Kasila ambaye tumemtambulisha jioni ya leo, naye atakuwa sehemu ya msafara. Lakini kama haitoshi, mchezaji ambaye tunakwenda kumtambulisha saa chache zijazo, majira ya saa 4 kamili asubuhi, naye vile vile atakuwa sehemu ya msafara. Kwa nyota wote ambao tumewasajili na kuwatambulisha dirisha dogo la usajili, bila kumsahau Libasse Gueye, naye vile vile atakuwa sehemu ya msafara, kwa maana kwamba katika wachezaji 22 ambao watasafiri alfajiri ya Jumatano hii, wote watakuwa sehemu ya msafara.
Ahmed, mtaani kuna taarifa nyingi sana. Kuna mchezaji anahusishwa kwamba anarejea kujiunga na Simba Sports Club, nyota wenu wa zamani Clatous Chota Chama. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Nikitazama muda wangu hapa ni saa 3:37. Bado dakika 23 pekee muda ufike tumtambulishe mchezaji husika ambaye anakwenda kutambulishwa saa 4 hii. Kwa heshima ya Azam TV ambao ni wadhamini wa Simba Sports Club na wadau wakubwa wa maendeleo ndani ya Simba Sports Club, niseme tu kwamba kama mtaweza kunivumilia walau ikafika saa 3:50, basi nitawatajia jina la mchezaji ambaye tunakwenda kumtambulisha majira ya saa 4 kamili usiku wa leo.
Katika kikosi cha Simba, Ahmed, kuna mchezaji yoyote ambaye ana majeraha mpaka hivi sasa? Tuliona Bajaber mechi iliyopita aliweza kutomaliza mchezo, hali yake na wachezaji wengine ambao wanasimba wanatamani kujua wachezaji wao.
Ya wachezaji ambao watakosekana kwenye safari hii ni wale wachezaji ambao wamekuwa na majeraha kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Musa Kamara Spider ambaye bado hajatengemaa, mlinda mlango Yakubu Suleiman ambaye vile vile yupo kwenye matibabu, Abdulrazak Hamza ambaye vile vile bado yupo kwenye matibabu. Hao wote hawatakuwa sehemu ya msafara.
Mohamed Bajaber ambaye aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Bado sijapata ripoti yake ya mwisho ya madaktari kama atakuwa sehemu ya safari kuelekea Tunisia ama la. Nadhani hadi kufika baadaye kidogo nitakuwa na taarifa kamili kuhusiana na Mohamed Bajaber. Ukitoa hawa ambao nimewataja, waliobaki wote wako timamu na wako fiti kwa ajili ya safari ya kwenda Tunisia.
Wachezaji ambao wanaingia Ahmed, kwa uchache tu, wanakwenda kutikisa jiji kwa kiasi gani na wanasimba kupata tulizo la moyo?
Sasa ulipoweka neno kwa uchache tayari umeshanikaba na nitashindwa kuwaelezea, lakini niseme tu ya kwamba usajili ambao tumeufanya safari hii hasa kwenye dirisha dogo huu ni usajili mkubwa sana, usajili ambao unakuja kurejesha heshima ya mnyama, inakuja kurejesha matumaini ya mnyama, inakuja kuirejesha Simba katika mbio zake ambazo tumekusudia msimu huu. Tukianza kwa mlinda mlango ambaye tumemsajili, anakuja kuboresha eneo hilo la goalkeeping, lakini ukija kwa mlinzi wa kati, ukiangalia Simba msimu huu tumeruhusu mabao mengi sana, mabao 4 kwenye ligi kuu ya NBC, mabao 3 kwenye ligi mabingwa Afrika. Ni dhahiri shahiri ya kwamba kuna changamoto kidogo kwenye eneo letu la ulinzi. Kwa hiyo tumemleta Ismail Olivia Toure kuja kuongeza uimara kwenye eneo la ulinzi, uzoefu mkubwa nao, ana ubora wa hali ya juu, anakuja kusaidia hapo. Lakini tunaye Nixon Kibabage ambaye huyu anakuja kuimarisha ulinzi hasa upande wake wa kushoto, uzoefu aliokuwa nao, ubora aliokuwa nao, kipaji alichokuwa nacho, anakuja kusaidiana na Anthony Mligo kuhakikisha kwamba upande wa kushoto wa Simba Sports Club unakuwa mgumu na hakuna kiumbe anapita. Lakini tumeimarisha vile vile upande wa pembeni kwa maana kwamba tumemleta Libasse Gueye ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 11, lakini ana uwezo wa kucheza namba 10, anakuwa msaada mkubwa mno kwenye kuichachua Simba hasa kwenye eneo la ushambulizi. Lakini mchezaji ambaye tutamtambulisha saa 4 usiku huu wa leo ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza ubunifu, ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza grisi, ni mchezaji ambaye anakuja kutoa pasi za magoli, anakuja kutengeneza nafasi za magoli, ni mchezaji ambaye yeye furaha yake kubwa ni kuisaidia timu kupata goli kwa maana ya kuasisti na wala sio kufunga. Kwa anakuja kuwasaidia wakina Soa namna ya kufunga, anakuja kumsaidia Selemani Mwalimu namna ya kufunga, anakuja kusimama nyuma ya washambuliaji na kuwarahisishia kazi. Kwa hiyo ni usajili ambao tumeufanya kusema kweli, unakuja kuichachua Simba, inakuja kuiamsha Simba upya, inakuja kuiongezea Simba makali ya hali ya juu na kurejea katika ubora wetu.
Kitendawili tega, sifa hizo kama za mwamba wa Lusaka.
Unamzungumzia Triple C, Chama baba.
Ewa. Ndio.
Ngoja niangalie zimebaki dakika ngapi hapa. Zimebaki dakika 18. Tumtambulishe mchezaji wetu mpya, na ameshamaliza kucheza mechi na timu yake iliyokuwa na miliki, na sasa yuko njiani kuelekea Mbweni kwenda kujiunga na wenzie safari ya kuelekea airport.
Yali, tukutakie kila la heri na safari. Ni Ahmed Ally ambaye tumeweza kuungana naye kwa wakati huu hapa. Kinga mkono ni rasmi tu. Kama kamaliza mechi yake alafu kisha siku anakuja.
Imeisha. Kesi imeisha. Kesi imeisha.
Mwamba Lusaka
Mwamba anarudi nyumbani.
Kwa kiasi gani anakwenda kuleta utulivu ndani ya kikosi cha Simba eneo la ushambuliaji? Alimisiwa kwa kiasi gani?
Ni Chama ni mchezaji ambaye ndani ya Simba ana ufalme wake. Tangu amejiunga Simba, ameenda
Young Africans,
Yanga, ameenda nani Berkane kule, Amekuja Singida, lakini bado ndani ya Simba ana kitu.
Singida, Berkane, yes.
Ni mchezaji ambaye kiacha zile kelele kelele nyingine, ni mchezaji ambaye kama viongozi wa Simba watajua kumtumia vizuri, kocha wa Simba ataweza kumtumia vizuri, basi ana jambo kubwa kulifanya.
Sawa. Kinga mkono, tutarejea kwako pia hapo. Twende tukaangazie taarifa nyingine kwa wakati huu ambapo bondia Fadhili Majiha ameendelea kujiandaa kuelekea usiku wa Bongo Fighting Championship Januari 31, ambapo huu atapanda ulingoni dhidi ya Akan Sambu wa Afrika Kusini. Mwenzetu Idris Rajab na undani wa taarifa hii.
Kubwa zaidi ni kuelekea usiku wa Januari 31, usiku wa Bongo Fight Championship. Na hapo unapotuona tupo katika uwanja wa Kivita, uwanja ambao upo chini ya kocha Kwame, na haya yanayoendelea hapa ni maandalizi ya Fadhili Majiha kuelekea katika pambano lake hilo ambayo yeye ndiye main card. Tutaenda kuzungumza naye tumsikie mwenyewe maandalizi yake yapoje mpaka hivi sasa kumkabili mpinzani wake Akan Sambu kutokea kule Afrika Kusini. Fight hii ni anaenda kutetea mkanda wake wa WBC. Bwana Fadhili, mambo vipi?
Yes. Poa, anakuwaje bwana?
Fresh. Bwana, jasho linatiririka.
Ya, kazi na
Maandalizi yapoje? Siku zimebaki chache, tarehe 31 Watanzania wanakutegemea.
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, siku zimebaki chache lakini maandalizi yako vizuri. Watanzania wajivunie bondia wao yuko vizuri na atafanya vizuri zaidi. Ya, yani sina vitu vingi vya kuongea kwa sababu mara nyingi unapokaa kimya huwa kuna kishindo kinakuja, na mimi nimejipanga vizuri, maandalizi yangu yako vizuri kwa sababu sio mtu wa kuacha mazoezi, nafanya mazoezi, nacheza sparring siku zote, ila wapinzani tuna mechi ilikuwa haziji kwa wakati na wapinzani wanakimbia kimbia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunaishukuru Azam Media kwa kuturudisha tena kazini, kwa sababu leo hii tarehe 31 mwezi wa kwanza Superdome pale Masaki nitaenda kumenyana na bondia kutoka South Africa Akai Sambu. Ajipange kwa sababu mimi natetea WBC Africa, sina wasiwasi. Yani Tanzania ni nchi yangu, ni mzalendo. Kwa hiyo Watanzania watupe sapoti zao waje kuangalia Fadhili Majiha anavyompiga Akai Sambu.
Huyo ni Fadhili Majiha ambaye anaenda kupigana main card siku ya tarehe 31 pale Superdome Masaki. Lakini pembeni huku nipo na kocha Kwame, kocha ambaye anamnoa Fadhili Majiha. Kwa upande wake kama kocha atuambie maandalizi yapoje kwa upande wake, lakini pia Fadhili mwenyewe kwa upande wake amemnoa vipi kuelekea katika pambano hili tarehe 31. Kocha, mambo vipi?
Bwana safi, mambo anasemaje?
Mambo mazuri kabisa bwana, zimebaki siku chache tu, takriban siku 10 tu kuelekea katika pambano hili. Kwa upande wako kama kocha, maandalizi yapoje kuhakikisha bondia anatetea mkanda wake wa WBC?
Bwana, kwanza mimi nashukuru mpaka sasa hivi sina cha kusema zaidi ya kuisubiri fight tu iwepo. Kwa nini nasema sina cha kusema? Kwa sababu naona kama pambano mengine ambayo tunachezaga, na inawezekana linaweza kuwa dogo, sema tension muda mrefu tu kwa sababu hatujacheza. Lakini hiyo sio sababu, kwa sababu muda mwingi wakati hatujapata fight tuko chini ya maandalizi, tuko mpaka sasa hivi bondia yuko vizuri kama alivyokuambia mwenyewe, muda wote saa yote mechi ikisogea tunapigana. Tarehe 31 siku mzuri sana kwetu.
Ni kocha Kwame huyo kutokea hapa uwanja wa Kivita. Ni pambano la raundi 10. Fadhili Majiha akitetea mkanda wake wa WBC pale Superdome Masaki. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Idrisa, vipi? Hujapiga hata ngumi punch bag kidogo? Tusalie hapo hapo katika vitasa ambapo bondia Abdullah Pazi Pazi maarufu Dullah Mbabe ameendelea maandalizi ya pambano lake usiku wa vitasa wa Bongo Boxing Championship, na leo amekabidhiwa vifaa vya mazoezi kutoka kwa wadau wake Alpha Fitness.
Haijalishi ni vita ya maji, vita ya viwembe, vita vya mapanga. Sisi kama Dula au mimi hapa kama Dullah Mbabe na timu yangu tumekaa kambini kwa muda mwingi na tumepata pia nguvu kutoka Alpha Key, tumepata nguvu ya kutosha ya vifaa. Kwa hiyo tuko sawa tarehe 31 ama zake ama zetu.
Unawaambiaje mashabiki pengine wa Dullah Mbabe wategemee kitu gani?
Mimi ndo professional knockout Afrika, sio Tanzania. Yaani Afrika ukiongelea bondia gani ambaye anayeweza kutoa knockout ni Abdalla Pazi Dullah Mbabe, Afrika nzima. Kwa maana hiyo, ila tarehe 31 nataka nije nionyeshe ngumi mpya. Nataka nije niwafundishe hata watoto ngumi zinachezwaje, ngumi zinakuwaje.
Tumeona kwamba Dullah Mbabe ni bondia maarufu, pia vile vile ana ushawishi kwa vijana wengi katika kuhamasisha waweze kupenda mchezo wa ngumi, na pia ni kijana ambaye anawakilisha taifa letu katika mapambano ya ngumi. Dullah Mbabe tunachomtakia sisi heri, ashinde, aweze kupeperusha bendera yetu ya Alpha Fitness, na pia sana sana napenda kumpa zawadi yake hapa ya glavu, kumuongezea siku hiyo ya pambano aweze kufanya vizuri.
Msemo wake ni mmoja tu, Mzalamo Kalonga Acholile Kachola. Tuangazie taarifa nyingine ambapo maelfu ya wananchi wa Senegal wamejitokeza kwenye mitaa jiji la Dakar kusherekea ubingwa wa AFCON 2025 ambapo timu yao ya taifa imeshinda kwa kuifunga timu ya Morocco goli 1-0 kwenye mechi ya fainali iliyochezwa mjini Rabat Januari 18 mwaka 2026. Msafara huo wa Simba wa Teranga umehusisha nyota wakubwa wa kikosi hicho wakiwemo nahodha Kalidou Koulibaly, Idrissa Gana Gueye pamoja na Sadio Mane sambamba na kocha wao Pape Thiaw, na hili ni taji la pili kushinda baada ya kulitoa mwaka 2021 walipoifunga timu ya Misri katika mikwaju ya penalti. Mabingwa hao wa AFCON 2025 wamewasili Jumatatu usiku Januari 19 na kupokelewa na rais wao Bassirou Diomaye Faye pamoja na waziri mkuu Ousmane Sonko, huku msafara wa paredi la leo umeishia Ikulu ambapo wamekabidhi kombe kwa rais wa nchi yao. Kwa wakati huu hapa tuweze kuungana na mchambuzi wangu Andrew Kinga Mkono kwa ajili ya kuweza kuangazia hiki ambacho kimejiri kwa Senegal. Simba wa Teranga waliwapa furaha mashabiki wa Afrika mwaka 2002 chini ya kocha Bruno Metsu kwa kumfunga Ufaransa na kuishia hatua ya robo fainali dhidi ya Uturuki, lakini safari hii imekuwa ni furaha kwa watu wa Senegal kupata taji lao la pili dhidi ya Morocco.
Finali, yes.
Leo wamefanya paredi moja kubwa sana.
Mimi nadhani paredi ya Senegal ilikuwa ndogo kuliko ile iliyofanyika kwa nani Algeria. Algeria kulikuwa na sherehe kubwa sana. Yaani mashabiki wa Algeria walishangilia, utafikiri ile kombe wao ndio wamechukua. Hii inaonyesha uhasimu wa Morocco na Algeria. Yaani ilikuwa na kitu fulani ambacho kimenionyesha kwamba hawa kumbe majirani, lakini wana uhasimu sana kwenye mpira. Na hata kwao Senegal kufanya ni tukio kubwa, na kwa nchi ilikuwa ni heshima kwa aina ya mashindano yalivyokuwa, aina ya kikosi na yani ile Morocco walivyokuwa wanaonekana kwamba wanastahili kuchukua ubingwa. Alafu wao dakika ya mwisho jamaa anakosa penalty, Diaz anakosa penalty, wanakuja wanapata goli, wanachukua ubingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa nani Senegal wamekifanya na heshima yao, na wanakwenda kwenye kombe la dunia wakiwa kama mabingwa wa Afrika, jambo ambalo linaongezea pointi nyingine moja ya msingi, japokuwa hatujui hizi hekaheka za CAF na kile tukio lilotokea, kama kocha ataendelea kuwepo kwenye benchi au nini, bado tunasubiri tuone CAF atasemaje baada ya ile tukio, kwa sababu kulikuwa na tetesi nyingi zinazungumzwa kuhusiana na lile tukio.
Baada ya kushinda kwa taji hili, unaweza kuhesabu kwamba hiki ni miongoni mwa kizazi cha dhahabu ukiachana na kile cha kina Tony Silva, Henri Camara, Khalilou Fadiga, Alhaji Diouf na mwenyewe Pape Thiaw alikuwepo kwenye kikosi cha mwaka 2000.
Ni kwa mwendelezo huu, kwa sababu kuna kizazi kile cha kina Fadiga, wale hawakuchukua AFCON, walienda tu walishika wakafungwa na Kameruni.
Yes, lakini walifika fainali 2002 wakafungwa na Cameroon.
Wakaja kina Sadio Mane tena wakachukua, na hiki anakuja tena Sadio Mane akiwa na kuna muongezeko wa vijana wapya. Kwa hiyo inaonekana kizazi cha Sadio Mane na Koulibaly ni ndio kizazi bora zaidi, kwa sababu wamechukua AFCON mara mbili. Kwa hiyo wana haja ya kusema sisi tumefanya vizuri, japokuwa wenzao watalinga kwamba tumefanya vizuri kwenye World Cup na World Cup ni kubwa kuliko AFCON, lakini hapo ni vizazi ambavyo vinaonyesha kwamba vina ushindani, kwa sababu huyu ametamba kwenye kombe la dunia, huyu ametamba kwenye kombe la mataifa Afrika. Lakini kikubwa nilichojifunza kwao ni muendelezo.
Yeah.
Yaani wana muendelezo wa vijana. Yaani toka wameanza kutengeneza 2002 wanakuja kuendeleza vijana, unaona una mapokeo. Yaani kama timu iliyocheza finali ulikuwa unasema nani hayupo nani Koulibaly pale, alafu inakuwaje? Lakini kuna watu wamekuja wamecheza vizuri kabisa, hakukuwa na tatizo. Hata Sadio Mane leo anatangaza kutaka kuondoka, huoni kama hata akikosekana bado timu itakuwa na mapungufu, bado timu wana kizazi kizuri sana. Huo ni mwendelezo bora sana kwenye timu yao ya taifa.
Naamini 2027 na sisi tutatembea kama hivi na tutatamba.
Mungu akijalia.
Asante. Shukran sana Andrew Kinga Mkono kwa kuweza kujumuika nami kwa wakati huu hapa. Kila la heri. Asante Andrew Kinga Mkono akiweza kuangazia hayo. Tutoke hapo twende tukaangazie katika masumbwi kwa wakati huu ambapo promota Eddie Hearn amefurahishwa na ujio ama urejeo wa bondia wa ngumi za kulipwa duniani Tyson Fury ambaye alitangaza kuachana na mchezo wa masumbwi mwaka 2024. Hearn amesema bado bondia Tyson Fury mwenye umri wa miaka 37 yupo kwenye kiwango cha juu licha ya kutocheza pambano lolote tangu apoteze pambano lake la Rudiano la mwisho Disemba 2024 dhidi ya bondia Alexander Usyk. Tyson Fury alikuwa anategemewa kupanda ulingoni mwaka huu 2026 dhidi ya Mwingereza mwenzake Anthony Joshua AJ alijiweka kando kwenye masumbwi kidogo baada ya kupata ajali mbaya nchini Nigeria na kupoteza marafiki wake wawili wa karibu katika tukio hilo. Swali kubwa linauliza ni je, pambano hili litarejea ama vipi? Tuweze kusubiri. Kwa wakati huu hapa tuangazie kuhusiana na maoni mtandaoni kwa kile ambacho tumekuwekea katika mtandao wetu wa kijamii, swali na jinsi ambavyo umeweza kushirikiana nasi. Jambo letu limeuliza Young Africans, Simba, Azam na Singida zinacheza michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation shirikisho weekend hii. Una ushauri gani kwa wawakilishi hawa wa nchi? Maoni yako ni kama haya yafuatayo. Kwenye upande wa Instagram, Jafari Kopo wa Moshi, Kilimanjaro: ushauri wangu, wachezaji wanapaswa kujituma na kucheza kwa ari, kuepuka kufanya makosa madogo madogo na wasitumie vyema nafasi chache watakazozipata, wazingatie pia maelekezo ya mabenchi yao ya ufundi. Wakati Nicodemus Focus ameandika, mimi mshabiki wa Simba, ila kwa matokeo tuliyopata michezo ya mwanzo timu itaingia na presha mbili, nikimaanisha presha kukosa matokeo mfululizo na presha kutoka kwa mashabiki. Hivyo ushauri wangu ni kuacha presha na kuconcentrate na mpira, kwani hii ni mechi muhimu ya kuturudishia matumaini. Zubel Ahmad ameandika, ushauri wangu kwa Simba na Yanga, kwa sababu wanaenda Falme za Kiarabu, basi wasiogope yale mafataki jukwaani, waangalie mpira kwenye pitch na kuwa na imani na kiwango chao wakati wote wa mchezo, kwani sio wageni wa mashindano. Nawatakia ushindi Simba na Young Africans. Hii ni kwa upande wa Instagram, lakini tuangazie katika kurasa zetu za mitandao mingine. Upande wa Facebook, Kisena Kazungu, mkazi wa Mwamnange, Kaliua, Tabora: ushauri wangu kwa wawakilishi wetu wote, hasa Simba, Azam na Singida, maana hawa wana kazi ngumu sana, inatakiwa kuwa na wamoja ili wapate ushindi. Kama kuna shida ndani ya mabenchi yao hawatotoboa. Lakini Emmanuel Mtinya ameandika, binafsi naona wawakilishi wetu wa Tanzania wacheze kwa kujiamini, moyo wa kupambana na nidhamu, wadhibiti presha, wabaki watulivu, wazingatie mpango wa kocha na watumie vyema nafasi wanazozipata. Kasula Junior ameandika, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwa Tanzania kupeleka timu nne ni jambo kubwa sana, ila timu hizo kuishia hatua za awali, hiyo haina maana ya kupeleka timu nne, basi zote zijitahidi kufikia hatua za mbali kidogo ili kuheshimisha ligi yetu. Ni maoni yako ambayo umetuandikia katika siku hii hapa leo. Shukran sana. Tujikumbushe yale ambayo tulikuwa nayo katika siku hii hapa ya leo, lakini nikwambie tu kwamba mwisho wa leo mshike mshike ni mwanzo wa kesho. Mimi ni Saidi Saleh Msumi, nikutakie usiku uliokuwa mwema.